Kwa mwaka tunaona zaidi ya wagonjwa 5,000, zile visit 5,000 mpaka 6,000 kwa mwaka, na mpaka sasa hivi tumeshaona wagonjwa zaidi ya 3,000 wagonjwa wapya toka tumeanza. Takriban watoto 2,000 wameshapatiwa huduma, kati yao wagonjwa 298 ambao ni 16% ni watoto wapya. Na hili jengo unaliona kuna wodi ya watoto, watu wazima, wanaume na wanawake. Na kama mgonjwa mmoja alivyosema, ile idara ya watoto imejaa. Pamoja na kazi nyingi ambazo tunazofanya, huwa tuna changamoto, na ndio maana tuko hapa siku ya leo. Wagonjwa wengi wamekuwa wakifika wamechelewa. Ukiangalia ni katika zile hatua, unajua kwenye saratani mabingwa wanajua kuna hatua za awali, ya kwanza, ya pili, ya tatu na ya nne. Sasa wengi wanafika hatua ya tatu na ya nne, na hili kwetu ni changamoto kwa sababu kama nilivyosema, tiba ya saratani ipo, saratani inatibika, lakini ukija umewahi.
Nipende kuwashukuru madaktari wote wa KCMC pamoja na wauguzi kwa huduma zao zilivyokuwa nzuri. Lakini kipekee zaidi sana nipende kuwashukuru haswa madaktari wa kitengo hiki cha saratani ya watoto pamoja na wauguzi wao kwa kuwa wanahudumia watoto wetu vizuri sana. Kwa ujumla ni kwamba madaktari wote hawalali pamoja na wauguzi kwa ajili ya kuhudumia watoto wetu. Lakini nipende kutoa neno hili kwa Watanzania wenzangu kwamba saratani inatibika, ila tu tunaomba kwamba iwapo mzazi utakapoona mwanao ana hali ya ugonjwa, ni vyema umwahishe katika mahospitali ili aweze kutibiwa kwa uharaka.
Kwa majina naitwa Catherine Francis, ni mgonjwa wa saratani. Tunapenda kuwashukuru madaktari wote wa kitengo cha saratani. Tunapenda kuwashukuru wauguzi wote kwa kutusaidia, na pia tunapenda kutoa wito kwa wazazi wote waliopo mahali hapa na wanaotutazama mahali popote kwamba saratani inatibika, na hata sisi tulipokuja hapa tulikuwa hata hatuna uwezo wa kuongea, wa kufanya kitu chochote, tulikuwa tunaumwa kweli, lakini tulipofika hapa tumepewa dawa, tumeshughulikiwa vizuri, mpaka sasa tunaendelea vizuri.
Nitumie nafasi hii kuwapongeza kwa dhati kabisa ndugu zangu wa KCMC, kwa maana mkurugenzi mkuu na timu yako yote. Hongereni sana kwa kazi kubwa mnayoifanya ya kuendelea kupambana na shida za wananchi wa manispaa ya Moshi. Jambo hili ni kubwa sana, linaua watu, linaumiza watu, lakini niwaambie leo jambo hili linatibika kupitia taratibu za msingi za kitabibu, na tuachane masuala ya mambo ya mitaani huko. Baadhi ya watu wamekuwa wakipotosha watu wakisema kwamba saratani haitibiki. Niwaambie leo ndugu zangu wananchi wa manispaa ya Moshi na Watanzania wenzangu, saratani inatibika. Tuendelee kufuata taratibu za msingi za kitabibu ili mambo haya yaendelee kutibika kwa mujibu wa taratibu na sheria zilizowekwa na miongozo kupitia wataalamu wetu wa KCMC katika manispaa.
Za saratani kwa upande wa watoto huwa zinatokea za aina mbalimbali. Inaweza ikawa kwenye mfumo wa damu au nje ya mfumo wa damu kwenye kiungo cha mwili. Kwa kweli, kiukweli, yani hatujui hasa sababu ya saratani, ila kuna vitu vingi sana ambavyo tunadhani vinaweza vikawa visababishi vya saratani. Kwa mfano, kwa upande wa watoto kuna hitilafu ya vinasaba au kwa jina ya kitaalamu tunaita genetic abnormality, ambayo sasa hiyo genetic abnormality inasaidia, inaletea mwili kutengeneza chembechembe za saratani. Nikirudi nyuma nikielezea kuhusu hii genetic ni taarifa ambayo mtu anayo ambayo inamfanya binadamu kuwa jinsi alivyo. Sasa hii taarifa inaweza ikaleta hitilafu, ikaletea vichembechembe vya saratani kuzaliana kwenye mwili, na hii sana sana tunaiona kwa hizi ni takwimu zetu za KCMC, tunaona kwamba tunapata watoto wa kiume wengi ambao wanapata saratani, ila hatujui kwa nini bado. Kwa hiyo kuna utafiti ambao tunahitaji kufanya tujue kwa nini watoto wengi wa kiume wanapata saratani.
Kikubwa ambacho jamii inaweza ikajikinga na magonjwa ya saratani, especially nikizungumzia kwa upande wa watoto, ni vile vitu ambavyo huwa tunavishauriwa siku zote. Kwa mfano, chanjo. Hizi chanjo za awali za utotoni zinasaidia kuzuia virusi, vinasaidia kuzuia magonjwa mbalimbali ambayo yanaweza yakaletea mtoto kuwa kwenye hali ya kupata saratani. Kitu cha pili ni lishe bora. Lishe ni muhimu sana. Kwa hiyo lazima turudi kwenye ule utamaduni wa kula vitu halisia, kula vitu vizuri ambavyo vitaweza kujenga mwili wetu, na mwili wetu utakapojengeka na kinga yetu inaimarika, nayo pia itatusababishia tusiugue, especially hivyo virusi ambavyo vinaweza kuletea matatizo ya saratani.